Leo nataka kuongea kuhusu kitu inaitwa imani. Ndakwaria ũhoro wa wĩtĩkio na imani na kuchukua hatua. Wĩtĩkio na kuoya ikinya, kwa maana kuna kitu Mungu anaweza kuwa anataka kufanya katika maisha yako, na Mungu asifanye kile kitu kwa sababu ya area ambayo upo. Kuna areas ambazo wakati mwingine Mungu hutaka tutoke ndio aweze kulifanya jambo katika maisha yetu. Kuna mambo wakati mwingine Mungu yuwataka tuyaache ndio Mungu aweze kufanya jambo katika maisha yetu. Kuna watu ambao Mungu wakati mwingine anataka tuwaache ndio Mungu aweze kufanya kitu ama jambo katika maisha yetu. Even kuna kazi Mungu anaweza kuwa anataka tuziache, na Mungu anataka wakati mwingine tuziache ndio Mungu aweze kufanya jambo katika maisha yetu. Unaweza kuwa unamuomba Mungu aweze kubariki maisha yako, aweze kukumbuka maisha yako, aweze kuinua maisha yako, aweze kubadilisha maisha yako, lakini Mungu naye akwambie ili niweze kulifanya hili jambo, na wewe fanya hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kũrĩ andũ manera Ngai, Ngai nĩ ngwenda ũndathime, nake Ngai agakwĩra nĩgetha ngũrathime nawe no nginya ũtige ũndũ fulani kana no nginya wĩke ũndũ fulani. Nĩtũraiguana? Mwathani arogocwo. Mnanishika vizuri? Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kizito katika maisha haya nimekuja kuelewa kama kuacha. Na watu wengi walioacha, wengi hutamani wakati mwingine kurudi kwa yale mambo walioacha. Na wengi hutamani kurudi labda kwa wale marafiki walikuwa wa zamani. Na wengi huangalia na hushindwa kana kwamba yule Mungu aliyeongea na wao kana kwamba kweli ndiye Mungu na bado kana kwamba anaendelea na wao. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mundu nĩ akinyaga handũ ũkarigwo kana nĩ ma Ngai ũyũ nowe Ngai ũrĩa wagwĩtire. Praise the name of the Lord. Na tondu tũhunjagia na andũ rĩ, tageithia ũcio ũngĩ ũmwĩre, ushawahi kuwa na doubts umeitwa wewe ama umeokoka? Mũrie nĩ ũrĩ wagĩa na nganja na kĩhonoko we ama na Mungu wako? Bwana asifiwe. This life, mtu yeyote umeamua kumtii Jehova, na mtu yeyote umeamua na ũgatua matua atĩ kuma ũmũthĩ nĩndarekia maũndũ maya ngũrũmĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Kuma kutoka leo nimeachana na haya, nitamfuata Mungu. Lazima katika safari hii utakuwa na doubts. Na wakati mwingine mtu hujiita mkutano na kwĩyũria kana nĩ ma. Bwana asifiwe. Haleluya. Niĩ ndanegeithia. Bwana asifiwe. Njigue kana thĩinĩ wakwa nĩ gũkuma ameni, menye kana no honokete. Bwana asifiwe. Yaani unapitia hali katika maisha na ulikubali, Mungu alikuita na ukakubali. Ha? Na niko katika Genesis 12. Niko katika Genesis 12. Ninaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Ibrahimu na safari ya Ibrahimu katika maisha. Safari ya Ibrahimu na Mungu. Mungu alitaka kumbariki Ibrahimu. Na Ibrahimu alipomuoa Sara walikaa sana bila mtoto. Kwa sababu Ibrahimu ndani yake kulikuwa na moyo wa Mungu. Lakini baba yake alikuwa na madhabahu ya kipepo. Alikuwa na madhabahu ya alikuwa na anaabudu miungu. Na baba yake alikuwa ni mtu ambaye ameinuliwa sana katika ufalme wa hiyo madhabahu za hiyo miungu. Lakini wakati Mungu aliangalia Ibrahimu, Bwana asifiwe, Tumukumie Yesu Kristo. Ngai akĩiguĩra Ibrahimu tha, na Ngai akĩmenya Ibrahimu atũra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ndakarathimwo na mũtũrĩre wake ndũgacenjia. Mungu akaenda akamwambia Ibrahimu, nina mawazo ya kukubariki, nina mawazo ya kukupanua, nina mawazo ya kukufanya mambo mazuri, lakini ili nitimize haya mambo nataka utoke kwa hawa watu. Mwathani arogocwo. Ngai akimwira lazima utoke. Jambo la kwanza uachane na imani zao, jambo lingine uachane na mambo yao, twende nikakubariki. Na Bible inasema ya kwamba Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu akatoka na akaenda. Lakini the big problem in our lives ni kuacha na kutoka na kuenda. Bwana asifiwe. Ama kufanya kama vile ambavyo Mungu anakuambia. Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba unapotoka Ibrahimu, nitaenda nikufanye taifa kubwa sana, nitakubariki, uzao wako utakuwa mwingi, utakuwa kama nyota wa angani. Na wakati huo yule anaambiwa hana mtoto yeyote, lakini Mungu anaongea juu ya ukuu na juu ya uwezo wake. Lakini Ibrahimu, Bible inasema ya kwamba hata wakati yeye aliangalia akaona ya kwamba ni kama haya mambo yako namna gani, akasema kwa sababu ni wewe umesema, wacha tu nifanye. Ibrahimu akatoka. Lakini katika safari ya Ibrahimu alipatana na uzito mwingi sana wa maisha. Ibrahimu, jambo la kwanza, wakati alifika kule kunaitwa Gerar, na unasikia ni Mungu amemwambia atoke na aende, alipata nchi ile haina maji. Mwathani arogocwo. Amen. Tageithio ũcio ũngĩ ũmũrie atĩrĩ, Ngai no agũtware kũndũ gũtarĩ maĩ na nĩwe wagwĩta? Eh? Mungu anaweza kukupeleka mahali hakuna maji na ni yeye amekuita. Praise the name of the Lord. Hello? Yani ni yeye amekuita, niwe wagwĩta na akwĩra thiĩ ũikare harĩa, no wakora gũtirĩ maĩ, na Ngai nĩ aramenya ndũngĩikara gũtarĩ maĩ, no ndanagũtwara kũndũ kwĩna njũĩ. Na unajua ya kwamba wakati mwingine ukiangalia mambo ya Mungu hata yanakupatia unashindwa kuelewa. Maana unaona kama Adam aliumba Adam na akampatia mito ine imesuguka shaba. Huyu naye amemuita hakuna maji. Halo? Mungu ameumba Adam na Adam amemtengenezea shamba na iko na matunda ya kila aina. Ibrahimu ameitwa kule anaenda hakuna chochote. Na ni Mungu mmoja ameitana. Praise the name of the Lord. Mwathani arohe ogoci. Hallelujah. Wakati mwingine unaweza ukashindwa, huyu ni Mungu aina gani? Hallelujah. Hata ukiangalia vile tulivyo siku ya leo, maisha yetu vile tulivyo, unaona ya kwamba wengine wako juu, wengine wako chini, wengine wako na magari, wengine wanatembea miguu, wengine wamenona, wengine wamekonda, na ni Mungu mmoja. Hebu salimia mwenzako alafu muangalie na ujue wewe ni wa Mungu wake. Imagine nyinyi ni wa Mungu mmoja. Alimpa mwili, wewe hakukupa. Labda yeye ako na pesa, wewe hauna. Labda kuna vitu wako nazo na wewe hauna. Praise the name of the Lord. Lakini ni Mungu mmoja. Mwathani arogocwo. Nataka kusema ya kwamba our call, yani mwito wetu kwa Mungu ni wa kitofauti, na njia zetu za kufanikiwa ni za kitofauti, na njia za Mungu za kufanya kazi kwa kila mmoja wetu ni za kitofauti. Hafanyi kama vile alifanyia yule mwingine, anafanya kwa njia zake mwenyewe na kwa njia za kitofauti. Praise the name of the Lord. Ibrahimu alipofika Gerar, maandiko yanasema ya kwamba akafikiria chimbe visima na akaanza kuchimba kizima. Kizima cha kwanza, na ni Mungu ameongea. Wakati tu kilitoa maji, maadui wakaja wakamnyang'anya, wanaitwa Wafilisti, na Mungu haongei. Hakuna mahali Mungu alitetea Ibrahimu na akasema arudishiwe kisima. Hapana.
Hakuna mahali Mungu alifight kwa ajili ya kisima cha Ibrahimu. Oh my God. Praise the name of the Lord. Hata kama ni wewe Ibrahimu, haugeshangaa na huyu Mungu. Haungekuwa na shaka ujiulize, ai, na kweli huyu ni Mungu aliniita. Mungu ambaye anafanya kazi ya mikono yangu iende tu hivyo na maadui. Mungu tu anafanya bidii yangu yote iende na wanadamu. Naamini Ibrahimu kama mwanadamu alikuwa na maswali. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na huyu Mungu ni wa ajabu. Maana unaona Daudi wanaenda vitani, anapata Ziklag, maadui wamekuja. Mungu anamwambia fuata na utapata kila kitu. Na David anafuata, anapata kila kitu. Lakini Ibrahimu amenyang'anywa kizima na Mungu amenyamaza. Akachimba cha pili, maadui wakaja na wakamnyang'anya. Lakini kitu kimoja kinanifurahisha kwa Ibrahimu, na ndicho ninakuambia siku ya leo, never give up. Praise the name of the Lord. If ni Mungu amekuita, usiwahi kufa moyo. Na ukihakikisha ya kwamba hata kama unapitia uzito wa mambo, unapitia ukiwa na Mungu, never give up. Usife moyo. Bwana asifiwe. Ibrahimu waliendelea na Mungu, wakaendelea. Praise the name of the Lord. Verse number chapter 15, Mungu anaweka na Ibrahimu maagano vile atakavyofanya. Oh my God, mambo yanakuwa mazito. Anatokea hapo, hapo ndipo anaoa. Bwana asifiwe. 16 nayo yule msichana amechukua Hagai, anapata mimba. Sara ako pale na Mungu alimwambia kwamba atambariki. Kuna chapter 17, ningetaka uende usome chapter 17. Bwana asifiwe. Wastahili ewe Bwana, mwambie
Wastahili ewe,
Bwana, wastahili ewe
wastahili ewe,
Bwana, kwa mambo yote kupokea tukufu, kwa uzito wa maisha
wastahili
ewe Bwana, kwa safari hii ya maisha Bwana, wastahili ewe Bwana, mwambie wastahili ewe
Bwana,
hata leo.
kupokea utukufu.
Wacha twende chapter 17 ndio uone kweli kabisa mwanadamu ni mwanadamu, na kuna level unaweza fika na Mungu hata wewe umshangae, hata wewe umshangae. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na rimwe njaragia ũhoro wa Ibrahimu ngeririkana, njaragia ũhoro wa Ibrahimu ngeririkana. Kuna mahali nishapitia hata mimi nikawa na shaka kana kwamba Mungu ameniita. And I remember siku moja niliita mzee mmoja wa kanisa, nikamuuliza, we to nĩ tũhunjagia rĩ, we nĩwonaga ta ndetĩtwo? Bwana asifiwe. Etagwo mzee Gikonyo. Ngĩmũria piũ piũ, Gikonyo, nĩwonaga ta ndetĩtwo? Maana saa hii tumesukumwa na mambo, tumeomba hakuna majibu, tumeitana hakuna kitu kinafanyika, kanisa kanaendelea kufifia kufifia kufifia. Ngĩmũria, Gikonyo, nĩwonaga mbiũ piũ ta ndetĩtwo? Akĩnjĩra, Mũirũrĩ warĩ mwĩte, ke tweterere Ngai. Mwathani arogocwo.
Kuna mahali panafika katika maisha unashindwa bado kama mko pamoja na huyu Mungu. Amen. Hata kuna wakati Ayubu alikuwa anasema ya kwamba alitafuta Mungu area zote akaona hamsikii. Eh? Akimwetha akimwaga na maitho amuthikĩrĩria akĩigua ndirakũigua Ngai. Kwĩ mahinda makinyaga ũkaga kũigua Ngai no ũkaga kũmuona mũtũrĩre-inĩ, no bado akoragwo arĩ o Ngai. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, verse number 15 nasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Verse number 16, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme wa makabila ya watu watatoka kwake. Na huyu mtu ambaye anaambiwa hivyo, imagine Mungu akimuita alikuwa na miaka 75 Ibrahimu, lakini Sara, Bwana asifiwe, mwathani agocwo. Yaani Mungu akiita Ibrahimu, miaka ya Sara ilikuwa sawa, angepata mtoto. No Ngai akirire agieterera agieterera miaka ĩgĩthiĩ ĩgĩthiĩ. Rĩmwe ũrigagwo atĩrĩ, nĩkĩ Ngai etereire? Nini huaga Mungu anagojea? Praise the name of the Lord. Hallelujah. I remember tulikuwa tunashare wakati mwingine na mtumishi huyu ako hapa, Steve. Many times tulienda kwenye maombi, na wakati mwingi alikuwa naomba naomba abarikiwe, alafu akija kwangu ninamwambia, na kuna vitu umeitisha Mungu, maana nasikia Roho akiniambia na Mungu atakupatia hizo vitu, lakini si kwa wakati huu. Ni wakati ambao utabarikiwa na mke, maana wakati huu alikuwa kijana. Amen. Wakati mwingine ananikasirikia na anakasirikia Mungu pia. But wakati Mungu alimbariki na mke, chochote alikuwa anahitaji Mungu alimpatia. Praise the name of the Lord. Usalimia mwenzako mwambie kuna mahali Mungu amekugojea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Make sure ya kwamba njia zako na Mungu ziko sawa. Maana 17 ukianzia Mungu alitokea Ibrahimu, wacha kwanza kabla sijaenda hiyo na 17 tuanze verse number 1 usikie vile Mungu alimwambia Ibrahimu. Maana Ibrahimu alifika mahali akaanza kulegeza wokovu, akaanza kutapatapa katika salvation, akaanza kuona kana kwamba Mungu amekaa, akaanza kuona kana kwamba Mungu kile alisema asifanye kama alimudanganya. Bwana, Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, imagine 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, enenda mbele yangu kwa... Okay, wacha nirudie tena. Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, enenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Praise the name of the Lord. Niki kiratũma Ngai ere Ibrahimu akorwo ena ukamilifu? Ukamilifu nĩ kuga atĩrĩrĩ, e mũkinyanĩru, arũgame wega, atige kũinainio nĩ maũndũ onokorwo nĩ kũritũhire, aikare ta ũrĩa Ngai amwĩrire. Ngai akĩmwĩra, enenda mbele zangu kwa ukamilifu, Ibrahimu. Kwa sababu ya nini? Alikuwa ameanza kupungukiwa, alikuwa ameanza kukosa ukamilifu. Ngai nĩ aroraga akaga wĩihũrĩrĩru wa ũthingu, akaga wĩihũrĩrĩru wa wĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai akĩmwĩra, nĩ ngwenda Ibrahimu ũrũgame wega.
Ibrahimu no ndiroka gũkũrathima, no nĩ ngwenda ũkinyanĩru thĩinĩ waku. Nataka usimame vizuri, nataka uwe mkamilifu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo ninazungumza na wewe licha ya hali zote na mambo yote unayopitia, simama na uwe mkamilifu mbele za Bwana. Mwathani arogocwo. Make sure hata kama unapitia hali gani, hutamuacha Mungu na hutaasi, hutafanya tabia na matendo ambayo yanamchukisha Mungu eti kwa sababu unapitia hali gumu ama kuna mastress ama kuna nini. Hapana, kaa na Mungu mpaka dakika ya mwisho, maana atatenda. Yule mtu anasikia hilo neno ni lake, aseme amina kwa nguvu. Haya, Biblia inasema ya kwamba ndipo Ibrahimu, niko 17, Mungu amemwambia kwamba atambariki mke wake, na mke wake miaka ilikuwa imeenda sana, na Ibrahimu ilikuwa imeenda sana. Ibrahimu alifanya nini? Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Wakati Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, Ibrahimu aliangalia kaona Mungu ni kama amechanganyikiwa. Bible inasema alicheka. Unaona, sijui kana kwamba maishani usawaipatana na mtu kama huyu. Mimi kuna msichana nilikuwa tunashiriki naye kwa chachi yetu kule Ushago, na huyo msichana nilikuwa nimepanga kumuoa kabla ya kupatana na Mama Esther. Amen. Na kwa sababu dini yao haina mambo mengi, nilikuwa nimepanga niende kwa sababu nilikuwa nimesikia uzito wa maisha umekuja, nikafikiria niende niongee na yeye tuoane, na nilikuwa nimeongea na Mungu anipe honeymoon ya 1 year, alafu after 1 year nirudi kwake nimtumikie milele. Bwana asifiwe. Kindu kimwe ndendeire mũirĩtu ũcio etagwo Shiko, ni akianza kucheka. Alikuwa anacheka anatingika hivi. Unaona andũ arĩa mathekaga makainaina, alikuwa anacheka anatingika anatingika anaenda mpaka anaanguka chini. Bwana asifiwe. Yaani alikuwa anafurahi mpaka anaanguka chini. Ndona mutumia ta ũcio ũrĩa arĩthekaga gwakwa ma ya Ngai, hĩndĩ ĩno ndĩna ma stress ngona mothe nĩ mathira. Mwathani arogocwo. Ndonaga mothe nĩ mathira. Amen. Sasa Ibrahimu na yeye hivyo ndivyo alifanyia Mungu. Rĩrĩa Ngai amwĩrire atĩ nĩ ũkũgĩa mwana, eh? Na nĩ ngũtũma Sara agĩe mwana, nĩ ngũtũma ũtuĩke nyina wa, atuĩke nyina wa rũrĩrĩ. Ibrahimu arorire Ngai akiuga akacheka mpaka akaanguka chini. Maana anaona kana kwamba Mungu hajui kile anasema, hajui wakati umeenda. Anaambia Mungu kwa hii miaka ĩno Ngai, miaka 90 na niĩ ndĩna 99, nĩ atĩa ũrauga ũngĩokire tene? Mwathani arogocwo. Ũngĩahingirie ũndũ tene. Ibrahimu alicheka akaanguka chini. Unafikiri anacheka kwa sababu ya nini? Hii imani imekataa kuingia kwake. Etĩkĩtie Ngai kuma na miaka 75. No atwarana na Ngai amwĩhokete, amwĩtĩkĩtie, amwĩtĩkĩtie, ma akinya 99. Na amenya ihinda rĩakwa kũgĩa ciana nĩ rĩakinya. Sara ona nĩ akũrire nĩ gatuĩkire gacũcũ. Na Ngai araria akauga nĩ geko. Hebu salimia mwenzako mwambie kaa na ukamilifu, Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Mundu wa Ngai, siku ya leo nimekuja nikwambia kwamba licha ya matatizo na mambo yote unayopitia, usimwache Mungu. Kataria pale kwa Kristo. Lia ukiwa pale, lirira hau. Amen. Daudi arauga kuri mundu muthingu kiriro no githii utuku mugima, no rucine no aritheka. Mwathani arotũgĩra. Asubuhi yake atacheka. Sasa Ibrahimu alichekelea Mungu kwa sababu aliona Mungu kama haelewi vile anasema. Twende 21 tuone uaminifu wa Mungu. Genesis 21 tuwekee pale tusome wote. Hiyo ilikuwa 17, vile ambavyo Ibrahimu alichekelea Mungu.
Hebu angalia sasa, Ibrahimu amekubali kutembea na ukamilifu licha ya hali zote, amekubali kusimama imara. Bwana asifiwe. Twĩ hamwe andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Na ti mũndũ ũmwe ũgeragĩra maũndũ ũkaigua nginya to ũngĩtiga Ngai. Rĩmwe ũkaigua nginya ũmenete mũtungatĩri na ũkamena Ngai wa mũtungatĩri. Ũkaigua nginya to kũhama kanitha ũcio ũthiĩ kanitha ũngĩ. Ti mũndũ ũmwe ũgeragĩra maũndũ ta macio. Akorwo ndũrĩ wagerera we ndũhonokete wega. Na akorwo nĩ ũhonokete wega, ngojea. Hebu salimia mwenzako, mwambie kama hujawahi pitia, labda hujaokoka vizuri. Mwambie na kama umeokoka vizuri katika hii safari, mwambie kuna kasenta kanaitwa hivyo. Praise the name of the Lord. Sasa Biblia inasema ya kwamba wakati Ibrahimu alikaa vizuri na Mungu na Sara akakaa vizuri na Mungu, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia Sara, Bwana akamfanyia kama alivyosema. Mwathani arogocwo. Rĩu ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Siku moja inakuja na inaweza kuwa ni leo. Mungu atafanya kama vile alivyokuambia. Praise the name of the Lord. Lakini shida kubwa ya watu wa Mungu na shida kubwa ya kizazi tulicho nacho ni kutokaa kulingana na mapenzi ya Jehova. Haleluya. Tondu Ngai ekaga atiriri, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ũnogete biũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akoragwo agĩũka. Na tugaga mũico wa mũndũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ũguo wakati tu umesikia umechoka na umeingiza mguu wako tu kwa shetani, ndio Mungu anakuja, anakuangalia, anapata hauko. Malaika wa Bwana anarudi na baraka yako. Haha kũrĩ andũ mangĩrĩ na irathimo ciao, no mũthenya ũrĩa waingĩrire kũgũrũ gwaku kwa ngoma, mũthenya ũrĩa weciririe wĩhie, mũthenya ũrĩa weciririe wĩke ũru, kĩrathimo gĩaku nĩguo kĩarĩ ready, na mũraika wa Ngai agĩcoka nakĩo. Ngai erire mbarĩ ya Isiraeli, inyuĩ mugaga ndiokire, no niĩ nĩ ndokire, no rĩrĩa ndokire niĩ ndiakorire mũndũ, nĩ mwanogete na mũgathiĩ. Mwathani agocwo. Ũguo ndacokire na kĩrathimo gĩaku. Ũguo rĩ, Ngai arokũiguĩra tha, ona wanoga wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani. Praise the name of the Lord. Kĩrathimo gĩaku gĩtikae gũcoka na mũraika wa Ngai. Amen. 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 Huyu ni Ibrahimu anaambiwa hivyo na Mungu. Ukiangalia kitabu cha, unaweza ukaandika Isaya 1, uende usome Isaya 1. Enda usome, fanya hiyo study ya Isaya 1, fanya study ya Jeremiah 15, study ya Jeremiah 15, Isaya 1. Utaona haya mambo ninakwambia. Na nitamalizia na Jeremiah 15. Wakati mtu wa Mungu unaona ya kwamba maisha ni kama yamefika mwisho. Jeremiah 15 tuweke. Ndĩrera mũndũ wa Ngai ikare wega. Ta ikarai na ũthingu na ũtheru nĩ mũkuona Ngai. Mũndũ mũthingu ndaconorithagio. Amen. Na mũndũ mũthingu ona agwa Ngai nĩ amuoyaga. Make sure ya kwamba wĩna ũthingu licha ya hali zote. Dunia ina mambo yake na ina mvuto wake. Nimesema Jeremiah 15 verse number 19. Nataka uone hata yeye Jeremiah hapa Mungu anaambia Ibrahimu enenda na ukamilifu. Hata yeye Jeremiah alikuwa nabii mkubwa na alikuwa amechoka. Na kuna watu nilisomea hili neno wakati mwingine. Inasema ya kwamba kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nami nitakapo kurejesha, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha dhamana katika kilicho kibofu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Una tafsiri ile ingine, unaweza kutuangalilia Biblia ile ingine, tafsiri hiyo ingine ya Kiswahili, Makau, tafsiri hiyo ingine ya Kiswahili Inasema ya kwamba kwa hiyo hili ndilo asemalo Bwana, kama ukitubu. Na nani anaambiwa atubu? Ni nabii ambaye anaitwa Jeremiah. Kwa hivyo hapa inaonekana kuna mambo alikuwa amefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana alikuwa amegojea Mungu, akagojea Mungu, akaona ni kama hakuji, mpaka akaenda kwa mataifa, kaenda kufanya vituko na mambo yale mengine. Bwana akamwambia, ukitubu nitakurejesha ili uweze kunitumikia. Ngai akimwira nĩ ekũmũcokia nigetha ahote kũmũtungatĩra. Kama ukinena maneno yenye maana wala si ya upuzi. Unaona Biblia ziongei kitu kimoja. Ngai akimwira. Kwa hivyo Jeremiah alikuwa anaongea maneno ya upuzi. Amen. Labda alikuwa anaambia watu hii salvation ni ya bure. Ndora ndimwira Ngai ũrĩa agoka ona niĩ rĩrĩa ananogirie niliona ni kana kwamba hatakuja. Jeremiah labda, oh my God, lakini Mungu alimwambia akiondoa hiyo maneno ya upuzi, ya? Utakuwa mnenaji wangu, watu wao ndio watakao kugeukia, wala si wewe utakaye wageukia, utakaye wageukia wao. Hivyo ndivyo Mungu anamwambia Jeremiah. Ũguo kwĩ mahinda mũhonoki akinyaga akaragia upuzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, muulize ushaiongea upuzi? Amen. Ushafika mahali unaongea upuzi? Praise the name of the Lord. Ona ũtekũmũgeithia rĩ, ta mũrore wega wone kana no arie upuzi. Bwana asifiwe. Ni watu wengi sana hapa washawahi ongea upuzi. Hata labda mtu mwingine aliongea leo. Amen. Hata labda wengine waliongea jana upuzi. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu anaambia Jeremiah ya kwamba ukiondoa hiyo maneno ya upuzi. Eh? Na ndaigua mami agĩtwĩra agĩtũrera tiga ũbuthi. Mwathani arogocwo. Tiga kĩ? Ubuthi. Rĩu nake Ngai arera Jeremia, wacha upuzi. Hiyo maneno ya upuzi. Kwa sababu ya nini? Mungu wetu ni Mungu wa kweli. Numbers 23:19. Son, Numbers 23:19. Nimalize na hiyo. Numbers 23:19. Najua kuna mtu ninanenea. Na ninajua kuna mtu ananenewa na neno la Mungu. Aache upuzi. Utige wana ũcio wĩnaguo we. Mundu wĩ haha, ta mũrore na ndũkarie. Angalia huyo mwingine na usiongee. Nĩ niĩ ndĩraria, atige wana ũcio enaguo. Haya, angalia. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute. Ngai ti mũndũ ahenanie. Mũrĩa akwĩrire no ageka. Mwathani arogocwo. Ngai ti mũndũ ahenanie. Kama Mungu amesema atatenda, lazima atatenda, my friend. Praise the name of the Lord. Hata kama mambo yamekaa namna gani, if God amesema yes, hakuna atakayesema no. Hata kama watu wote watakugeuka wakuache, hata kama watu wote watakuita mjinga, hata kama utajipata peke yako kwa familia. My God. Bwana asifiwe. Hebu niwaambie, huu ni ushuhuda wangu. Wakati nilianza kupigana vita za kwetu nyumbani, nilichukiwa na watu wetu wote. Familia yangu yote ilinitenga na ikanichukia. Nilikuwa natoka Nairobi, nimefanya budget, nimewanunulia shopping, ninafika nyumbani. Ninawapata kitchen wanaongea. Nikiingia kitchen na kamzigo kangu, si mnajua ushago watu wanajenga kitchen na wanajenga nyumba kubwa, hazikuwagi zimeshikana. Ndathiĩ riko na kamũrigo gakwa. Amen. Ngamageithia. Ndagĩka ta ĩmwe ngona othe nĩ mauma, makandiga riko na kamũrigo gakwa. Halo? Na hii ni familia, ninakuambia kuhusu mzazi na watoto wetu. Ninachukua kamzigo, ninawafuata table room. Wote tena wanatoka wanaenda nje.
Ngarigoka kurathi atia? Sasa ndio niliuliza mama vile kunaenda. Akijira we niwe ngoma ĩrĩa tũnyariraga gũkũ na we niwe ngoma ĩrĩa tũkũmaga. Bwana asifiwe. Oya indo icio ciaku thiĩ nacio na kũu mũrogi ũyũ. Amen. Bwana asifiwe. Unajua mama yangu ni mkali. Mpaka kuna siku Mungu aliniambia eti atakuja kuunite baba yangu na mama yangu tena. Nikauliza Mungu kama anajua mama yangu. Nilikuwa naona vile Mungu atatukanwa na baba. Naona Ngai tangĩũka hau ahũrwo nĩ mami. Bwana asifiwe. Hallelujah. Imagine naenda na mizigo, nimetoka Nairobi, wananitukana, alafu ninaambiwa niende na hiyo mizigo yangu na huko. Amen. Na wanakataa kunipatia mpaka chai na whatever. Mpaka nilikuwa sasa nilianza kujipa hizo vitu itabidi nizipeane maana hawatazitumia, napeana. Sasa nilianza kujipanga, nikienda nyumbani ninanunua maziwa ile ya packet na ninanunua mkate na ninafanya budget. Si kufa moyo, lakini naambia shetani, kwa nyumba yetu hautatawala, Mungu atatawala, na hii nyumba itakuwa na amani. Na huu uchawi na uganga na kila kitu kinafanya kazi lazima kishindwe. Praise the name of the Lord. Nikajitia nguvu, nikaambia Pastor Shomba, my brother yule mkubwa ni pastor, kamwambia tuombee familia. Tuliomba naye wiki moja, akaniambia we, tuachane na hawa watu. Wakati tunaomba ndio mambo yanaharibika kabisa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rĩu ndebangaga wapendwa, ngathiĩ ndĩkĩrĩte hinya hindi ũhoete ngetĩkia rĩu maũndũ nĩ mega, rĩu nĩ gũkũgĩa na thayũ, ngathiĩ. Nikifika tena wananiacha. Bwana asifiwe. Na tumizigo twangu. Na mimi nikaamua, na mimi nitaonyesha shetani hata mimi ni mwanaume. Nakaa chini, natoa maziwa, natoa mkate, naweka hapa. Bwana asifiwe. Mangalia kimugate ma ndina ruo. Uri ware irio wĩna ruo. Ushawahi kula chakula na uchungu? Urumagia mugate munene gukira kiria. Unauma alafu unakuta hiyo maziwa. Bwana asifiwe. Na ni familia yangu. Ngarĩa kĩmũgate ngeĩkĩra hinya na nganyua iria ngeĩkĩra hinya. Nikijitia nguvu, alafu ninatoka ninarudi Nairobi. Nilienda hivyo muda wa kama miaka 3 hivi. Amen. After 3 years ndio mama alienda kwa shamba kulima, kutoa chupa hivi. Kuna chupa anasema alitoa akaparalyze pande moja. Bwana asifiwe. Akawa hawezi lolote. Amen. Akatutumania adhi akegae. Nikaenda nyumbani nikampata. Sasa ako kwa kitanda hawezi lolote. Na ni yule mama ninasaidiagwa na mguu. Wakati mwingine nilikuwa nafanya biashara hapa Naivasha. Siku moja akakuja asubuhi na mapema akaniambia kuna mama niko na deni yake, nipatie by saa 8 nitakuwa nimekupatia pesa uende ukalipe watu wale wanakupatia vitu za kupeleka Naivasha. Nikampatia. Saa 8 ikafika. Nikaenda kwa mama kumuitisha. Mama alichukua jembe. Hata kama ni wewe na si shamba ungefanya nini? Unaona mtu anachukua jembe, nisaidiwa na mguu. Bwana asifiwe. Na pesa zangu ikaisha hivyo na biashara ikaisha hivyo. Amen. Watu wale mko na wazazi hapa ambao ni soft na ha. Hebu uliza mwenzako, wewe wenu wamekaa namna gani? Wenu walikuaje? Praise the name of the Lord. Sasa nilipoenda ushago nikampata mamangu, sasa ni serious, hawezi kunikibiza, hawezi kutukanana. Nikamuombea. Wakati nilimuombea alipona hapo hapo. Praise the name of the Lord. Na akaamuka akaanza kutembea. Kutoka hapo akajua huyu mtu ninaitanga shetani, hii mashetani yake inasaidia. Praise the name of the Lord. Hii mashetani inasaidia. Inasaidia, maana ile pain alikuwa nayo ilikuwa kali sana, lakini Mungu alimponya na akamuweka huru mpaka wa leo. Mamangu ilibidi, maana alikuwa ananiambia kwamba eti najifanya, unajua nilikuwa nimetoka Catholic mimi nikaokoka.
Na nikaanza kuomba sasa na sauti. Kwa ananiambia unajifanya mnafiki hapo. Unaomba na sauti kubwa. Ye. Rĩu no ũtanaigua kĩrĩa wahoya. Mwathani arogocwo. Baada ya kumuombea akapona na yeye akaokoka. Siku moja nilimpata akiomba. Ameinua sauti kabisa. Akaomba, akamaliza, na alikuwa analia akiomba. Alipomaliza nikamuuliza, haya, hata umekuwa mnafiki? Unaombaga hivyo? Bwana asifiwe. Paka unalia kama mtoto kwa maombi. Tonake noguo anjĩraga. Kĩnjĩra we, wachana na mimi. Sikuwa ninajua vile ninasema. Saa hii nishajua ukweli. Wapendwa, tukatalie kwa Mungu. Hata kama tumekataliwa na wanadamu, Mungu atatupatia kibali na tutakubalika. Pigana vita. Haleluya. Pigana vita na usife moyo. Tangazia utawala wa giza, lazima utainamia Mungu wako, na hivyo ndivyo itakavyokuwa in Jesus name. Kama kuna mtu amebarikiwa, pigie Yesu makofi. Mungu si mtu. Hebu weka hiyo ingine, weka tafsiri hiyo ingine, tuone vile inasema, tumalize. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Hiyo ni ile tafsiri hiyo ingine. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu. Oh, inaongea tu kitu kimoja. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Halo. Hebu geukia mwenzako muulize, kuna vita unapitia? Amen. Kuna mtu anaona kama Mungu ni muongo. Yaani yale mambo Mungu alisema ni kama hatayafanya. Never give up. Huyu Mungu ni wa ukweli na Mungu atatenda. Leo hii mama yangu ananiambianga ya kwamba yule mtoto wake anajua anafanya aishi mpaka wa leo ni mimi. Na mimi ndiye miaka 3 nilikuwa shetani kwetu. My friend, don't give up. Rugano rwaku Ngai nĩekũrũcenjia. O kahora kahora. Hebu ongea na mwenzako, mwambie pole pole tu. Mungu atabadilisha mambo yako. Pole, kahora kahora. Ngai nĩegũcenjia rũgano rwaku. But make sure ya kwamba uko upande wa Mungu na unafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Hayo mengine yasikujarishe. Ona mangĩkũmena, ona mangĩgũtenga, Ngai.